Yes, ladies and gentlemen, welcome back to the show. This is your boy Yada Need to Know. Mwanzoni tulikuwa tumeongelea kuhusiana na gari ambazo zinaenda speed, top speed cars ambazo, yani gari ambazo zinaenda kasi kuliko zote hapa duniani. Tukawa tumeangalia zile top 5 ne. Leo nataka tuje tuangalie magari ambayo ni very expensive kwenye chart ya dunia. As usual, we are talking about top 5, the top 5. So let's get started. As usual, we're gonna need to know kila gari, bei yake, performance yake, pia tutaangalia speed yake. As we know, simple and clear, the top 5. Welcome to the show.
Perfect One Mix TV.
Tunaanza na gari ya kwanza inaitwa Bugatti Divo. I think wengi wamejua hii gari ya 2021 pale ambapo mwanadada Car Blondie alikuja kuitambulisha kwetu kupitia Maone TV na vitu kama hivyo. So kikubwa ambacho natakiwa kufahamisha ni kwamba gari hii ilipewa jina la Divo kutokana na dereva Mfaransa ambaye anaitwa Albert Divo ambaye alishindaga mara mbili kwa kutumia gari ya Bugatti mwaka 1920 kwenye races. So wakali wa races wanaelewa haya mambo, au sio? Gari hii ina top speed 280 km per hour. Gari hii iliundwa mwaka 2020 lakini ikatoka 2021 kutokana na matatizo au issues za COVID-19. Gari hii ukihitaji kuipata unahitaji uwe na kiasi cha dola milioni 5.8, ni sawa na zaidi ya bilioni 13 za Kitanzania. Sawa, kitu unapaswa kujua ni kwamba huwezi kumiliki au kupata gari hii kama sio mwanachama wa Bugatti. Kwa nini mwanachama wa Bugatti? Maana yake unatakiwa uwe angalau na Bugatti Chiron ama ushai kununua gari kadhaa za Bugatti. Gari ya pili ni Maybach Mercedes. Mercedes Maybach Exelero. Sawa, wakali wa hizi kazi Mercedes walileta hii gari mwaka 2004. So gari hii ina top speed ambayo inafika mpaka 310, 351 km per hour. Gharama kupata gari hii unahitaji uwe na kiasi cha dola milioni 8, sawa na bilioni 18 za Kitanzania, sawa na zaidi ya bilioni 18 za Kitanzania. Nafasi ya tatu leo ameshikilia Bugatti Centodieci. Hawa jamaa licha kuwa wanoma kwenye uundaji wa magari wenye speed, lakini pia tufahamike kwamba Bugatti pia huwa wanatoa magari ambayo ni ya gharama zaidi duniani ama magari ambayo ni kifahari pia. So Bugatti gari hiyo alivyoitoa ilikuwa ni mwaka 2024, lakini ilianza kufanywa delivery 2021 still, kuanzia Januari na vitu kama hivyo, watu walianza kuipata kwa kufanyiwa delivery. As you know, gari hii ina top speed ya 380 km per hour, na ili kuipata unahitaji uwe na dola milioni 9, zaidi ya bilioni 19.5 za Kitanzania. Namba 4 leo imeshikiliwa na Bugatti La Voiture Noire. So ukipenda iite the black car. Gari hili lilibuniwa bwana Ufaransa, Ufaransa wenyewe ndo wakaipa jina gari hii, then wakaiweka sokoni, lakini kampuni pia ikaamua kuiweka sokoni kwa sababu kwa heshima ya Wafaransa pia. So as usual, gari hili iliundwa mwaka 2019. Ili kuipata inakugharimu dola milioni 18.7, sawa na zaidi ya bilioni 43 za Kitanzania. Na swala la speed haipo nyuma, kwani ipo sawa na Bugatti Chiron, yani 450 km per hour. Nafasi ya mwisho na ya tano ni gari inaitwa Rolls-Royce Boat Tail ama Rolls-Royce mkia wa boti, mkia wa mtumbwi, mkia wa nini hivyo. Rolls-Royce inasifika sana kwa kutoa magari ya kifahari. Ifahamike kuwa walishawahi kuchukua tuzo mara kibao kwenye kipengele cha magari bora, especially magari ya kifahari. Gari hii ifahamika pia kama handmade car, yani gari iliyoundwa kwa kutumia mikono ya binadamu au kazi za mikono ya binadamu, lakini asilimia chache sana ndio zitumika na mashine. Then iliundwa mwaka 2021 Mei 1. Kuipata gari hii unapaswa uwe na kitita kisichopungua dola milioni 28.0, sawa na Zaidi ya bilioni 65 za Kitanzania. Na ukihitaji gari lazima uwasilishe taarifa zako, wakague uchumi wako ukoje, then utalipia gharama kadhaa wakutengenezee gari yako, then wakufanyie delivery gari ikiwa tayari, ambapo utamalizia pesa zako na then utatumiwa gari yako. Means unatakiwa kuiagiza kupitia website ya Rolls Royce. Gari hii kwenye speed pia haiko nyuma, kwani inafika kilomita 249 kwa lisaa, 249 kilomita per hour. Na wakati nimekuelezea kuhusu kufanya delivery gari hii, gari hii haisafirishwi na meli, gari hii inasafirishwa na ndege kulingana na kosti na utaratibu wa Rolls Royce. Rolls Royce magari yao mengi hayasafirishwi na meli, magari yao mengi yanasafirishwa na ndege kulingana na kuweka heshima na kuithaminisha gari yao. Sawa, kwa leo tuishie hapo, then next chapter tutaangalia nini kingine ambacho kitafuata.